Yes, tuko na ABDUKIBA na by the way ABDUKIBA na ngoma yake mpya ambayo amemshirikisha D-Voice, right? Na ABDUKIBA ni muda mrefu sana hajaachia ngoma. Final ni hivi ni miaka mingapi sasa hivi Abdu tangu umekaa kimya hapa katikati?
Ni mwaka mmoja na miezi 8.
Miezi 8. Kwa nini Abdu imekuwa hivi? Kwa sababu unajua bana, sasa hivi Abdu na wewe una mashabiki zako wanatamani sometimes uachie nyimbo na nini. Hapa katikati tunakuwa na gap kubwa sana. Kwa nini inakuwa hivi?
Ili gap lilikuja kwa sababu ya harakati zangu nyingine za kujikita kwenye biashara za kuuza nguo ambayo kama unavyoona hii nimevaa hapa, like 56. Kwa muda mrefu ambao nimekaa kimya, nilijikita kwenye hiyo biashara kuweza kujua kila kitu kinaendeleaje au kila kitu kikoje.
Okay. Labda pengine hii Abdu kujiingiza kwenye biashara ya nguo na mziki haulipi, ndio maana tunaamua tu base pia kwenye biashara ya nguo.
Hapana, mziki unalipa, mziki ni biashara kubwa sana. Lakini sisi, I mean, mziki ni una watu wengi sana. Mziki wasanii tupo wengi sana na tunapishana riziki.
Okay.
Leo nitaitwa mimi, kesho ataitwa yule kule. Kwa hiyo kwenye nyanja kama hizo ndo nimejikuta na nafanya pia biashara nyingine kwa ajili maisha tunajua bwana, sio leo, maisha ni kila siku. Kwa hiyo kama riziki inashindwa kuingia kwenye upande wa mziki, pia utaipata kwenye upande wa biashara ambayo tunazozifanya.
Sogea kidogo na Okay. Sawa. So far biashara kwanza ya nguo inaendaje?
Sorry?
So far biashara ya nguo inaendaje?
Alhamdulillah inaenda vizuri na nimeijua na naendelea kufanya hivyo kwa sababu ndio yashakuwa maisha yangu ya kufanya biashara ya kuuza nguo za brand ya Lucky 56 na kuendelea na mziki wangu.
Okay. Sawa. Abdu, umeachia ngoma yako, umefanya na D-Voice na ni msanii ambaye pia yuko signed by WCB.
Ndio.
Labda pengine tungependa kufahamu makubaliano ama mazungumzo kibiashara yakoje, na kama unavyofahamu pia WCB ni lebo ambayo pia iko very complicated kumshirikisha msanii ambaye pia yuko chini ya lebo. Mazungumzo yenu kibiashara yakoje? Umemshirikisha kama mdogo wako na mmeyazungumza kishikaji, ama pengine Diamond Platnumz analitambua kwamba bado kulikuwa na biashara inaendelea kati ya D-Voice na ABDUKIBA?
Tumeizungumza kibiashara zaidi, lakini uzuri wake niliweza kuwasiliana na Diamond ambaye mimi namchukulia mshikaji wangu kwenye maisha ya kawaida, pia ni msanii mwenzangu kwenye maisha ya mziki. So naamini yeye ndio boss pale. Kwa kuongea naye ilikuwa nafasi nzuri sana na kuniruhusu kufanya kazi na msanii wake. Hayo mengine yanaendelea kikazi kama management by management.
Okay. Umemlipa ama umelipa lebo?
Kiukweli sijamlipa wala sijailipa lebo. Kwa sababu mimi nilivyoomba kufanya naye kazi, bosi akasema nitakupa msanii wangu utafanya naye kazi.
Okay.
In case kungekuwa kuna anything angeongea pale kwamba hili iliwezekane ni hivi. Ila kwa sababu alinipa go ahead na mimi alinikutanisha na msanii nikafanya naye kazi.
Okay. Sawa, Abdu, before ulikuwa na collab na Mbosso kama sijakosea. Utanisahihisha kama nitakuwa nimekosea. Na hii inakuja kureplace ile collab yako na Mbosso ama hii ikoje? Na so far ngoma ipo ama haipo?
Kolabo na Mbosso, wimbo na Mbosso upo au zipo. Na tayari tusharekodi, kila kitu kiko sawa, ni timing tu iliyokuwepo ya kutoa. Na nilikopo pendekezo langu nitoe this time, lakini kwa sababu ya hii AP ya Mbosso ya room namba 3 kuwa alikuwa anaitoa, ndo sababu mimi nimeshindwa kutoa hiyo nyimbo. Nikaamua niendelee na project nyingine kwa sababu nimpe safari yake iende vizuri, nisi complicate na mambo yangu. Kwa muda ambao utafika wa mimi kuachia hiyo nyimbo, nadhani tutakuwa tupo huru na tutaweza kufanya kitu kizuri zaidi.
Okay. Sawa, speaking about wasanii ambao pia walikuwa kwenye lebo ya Kings Music, watu kama wakina Tommy Flavour tumeona kwenye baadhi ya interviews ambazo walikuwa wakizungumza na vitu kama hivyo. Na wao wamezungumza kwa upande wao. Wewe hatukupata nafasi ya kuzungumza naye Abdu. Labda pengine Abdu still yuko chini ya Kings Music Na sasa hivi Abdu anajisimamia mwenyewe kupitia hii project ambayo pia amefanya na D-Voice, ama utaratibu ukoje? Na so far Kings Music still bado ipo ama imekufa?
So far Kings Music bado ipo. Kings Music still ni rebel na ABDUKIBA vile vile still ni msanii wa Kings Music. Na swali lako jingine?
Na ni msanii ambaye anajitegemea, si ndio?
Yeah, na ni msanii ambaye anajitegemea, of course, yes.
Okay. So project zake hapa zinapushiwa na Kings Music ama na solo artist ambaye pia ni ABDUKIBA?
Zinapushiwa na Kings Music pia vile vile akiwemo na solo artist ambaye ni mimi. Ila Kings Music ndo anashughulikia na kufanya kila kitu.
Okay. Lakini pia Kings Music kama inalegalega Abdu hapa katikati.
Yeah. No, ni kwa sababu mimi nimekaa kimya mwaka mmoja miezi 8. Kwa kuna vitu vingi sijavisogelea karibu kuvijua zaidi. Labda nilikuwa nasubiriwa mimi ambaye naenda kama captain wa Kings Music niendelee kurudisha ile heshima. You never know, so
Kwa maana hiyo unaniambia kwamba Kings Music bila ABDUKIBA hakuna Kings Music.
Hapana. Kings Music kuna Alikiba, Kings Music kuna Vanilla, kuna ABDUKIBA. So siwezi kusema bila mimi hamna Kings Music, hapana. Ila nasema nimesemea kwamba hivyo swali lako ulivyouliza mbona kama inalegalega, nikasema pengine ilikuwa inanisubiria mimi kama captain nirudi, kwa sababu heshima ipo na mkubwa anaipeperusha bendera ya Kings, Vanilla anaipeperusha bendera ya Kings.
Okay.
Mimi ndo nilikaa mwaka mmoja miezi 8 ambayo nimekawia kurudisha ile bendera.
Okay.
So now alhamdulillah nimerudi, niko poa, niko tayari na niko tayari kwa ajili ya vita vyote.
Okay. Sawa.
Mimi nataka tuzungumzie kwenye hili. Kumekuwa na maneno mengi sana Abdu kwenye mziki, na ukiwa kama mwanamuziki tunataka tupate comment yako kwenye hili. Diamond ni mmoja ya msimamizi wa lebo kubwa ya WCB, lakini kumekuwa na mazungumzo mengi sana ambayo yametokea baina yake na msanii wake Mbosso, lakini tumeona hali mara kadhaa wasanii wake wakitoka Kings, amekuwa ni mtu wa kuwapa baraka. Nataka nipate comment yako wewe kama msanii, lakini pia ukiwa kama kwenye lebo ya Kings, kwa nini unahisi kunakuwa na hisi tuhuma nyingi kwa Diamond Platnumz?
Siwezi kuizungumzia kwa sababu mikataba yao na rebo yao mimi sijui. Kwa hiyo nitashindwa kulizungumzia lolote kwa sababu sio ndani ya Kings. Hiyo ni nje ya WCB. Nitazungumza kitu ambacho sikijui hapa. Ila niseme tu sijui kitu kwa sababu siwezi kucomment kitu ambacho pia sikijui.
Unajua swali lake ni alikuwa kinamaanisha kwamba wasanii ambao mara nyingi wanakuwa kwenye lebo wakitoka, sio baadhi yao wanatoka kwa heri.
Kwa heri.
Na tunafahamu pia kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa chini ya Kings Music na baadhi yao wametoka kwa heri. Lakini pia kwenye lebo hizi zingine mara nyingi mtu akitoka kwenye lebo lazima litokee vurugu vurugu, kashikashi na nini, labda pengine mikataba huwa sio mizuri kati ya lebo na lebo. Labda kwa upande huu wa Kings Music so far, upande wenu nyie huwa mazungumzo yakoje msanii anapotaka kutoka labda kwa heri, kwa namna fulani?
Anapotaka kutoka tunaangalia sababu zinazomfanya anataka kutoka, kama zina kheri tunampa go ahead, kwa sababu mtoto akishakuwa ni wajibu wake kwenda kutafuta riziki nje. Na ukisema hizo sehemu nyingine, mimi nadhani ni mikataba tu, kwa sababu wote sisi hapa tujui mikataba ya mtu ambaye hatumjui ndani yake inaendaje. Hata tukasema tuweze kuidadavua, tutakuwa tunaongopa. Ila pengine itakuwa ni ndani ya hiyo hiyo mikataba, makubaliano ambayo waliwekeana, pengine kuna miongoni mwa mmoja wao au yoyote aloteleza, ukaona kuna different zimetokea.
Okay. Unahisi kwa nini wasanii wengi sana ambao pia wako chini ya lebo mara nyingi wanashindwa kumaintain kukaa kwenye lebo? Na tunafahamu pia hata kwa upande wako wewe ni kiongozi wa Kings Music, labda kwa unahisi hao walishindwa kumaintain kuendelea kukaa kwenye lebo ni kwa nini?
Kila mtu anapenda chakula. Mara nyingi mimi naona ni kuwahi. Yaani kila mtu anataka kuwahi kwa wakati ambao anaona yeye kwake ni sahihi. So pengine haraka haraka ndo zinasababisha hizo vitu.
Tutegemee siku moja Abdu labda pengine atatoka Kings.
Hilo sidhani kama lipo kwenye maisha yangu kwa sababu mimi mwenyewe ndo Kings. Sasa inakuwaje mimi mwenyewe nivunje nyumba yangu? Siwezi kuvunja nyumba yangu.
Okay. Sa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.